That's right.
Yes, so bana, leo kwenye Cha Kijani nimeamua kumvutia waya moja kati ya managers. Of course huyu ni manager wa Darassa, CMG himself.
Look at with that, huh?
Yes. So yes, nimemvutia waya manager wa Darassa, namzungumzia Kimbe. Anatuchana moja kati ya tukio ambalo walishawahi kukutana nalo. Unajua kazi ya managers bana, managers wanakutana na vitu vingi sana.
Eh.
Yaani kwenye mfano kwenye hizi shows, mtu yule ambaye anatakiwa kuhakikisha mic ya msanii ipo, yani kila kitu ni manager, unajua, yani anahakikisha msanii wake anapata kwenye stage, muziki uko vizuri, mic iko tayari, DJ kashafanya kila kitu, sijui unanielewa.
Yeah.
So Kimbe anatuchana moja kati ya tukio ambalo alishawahi kutana nalo kwenye kazi yake na hawezi kuja kulisahau. Ni kama msala fulani hivi, kwa sababu lawama zote unajua unarudishiwa manager, wewe ndio umechelewa, wewe ndio umemchelewesha msanii, wewe si umefanya nini. Anatuchana.
Ya kuna tukio moja ambalo ilikuwa ni show ya Mtwara. Show ilikuwa maandaliwa na media. Kwa sasa hiyo siku unajua show ilikuwa Jumamosi, lakini wasanii wanasafiri before. Kwa hiyo wasanii baadhi walisafiri Jumaa. Sisi kutokana na changamoto za kifamilia, mambo fulani tukabidi tusolve, ikabidi tusafiri Jumamosi ya hiyo siku ya show. Kwa hiyo after kusolve bila saa 9 hivi tukatoka home Washandinga kwenda Mtwara kwenye show. Kwa hiyo sasa kipindi tupo njiani tumefika maeneo ya Mbagala, gari kapata pancha. Yani kwa hiyo inabidi tupaki pale sheli, tujaribu kuziba tairi, alafu na uzuri matairi yalikuwa mapya, ndio tutumika matairi mapya. Kwa hiyo na ile tairi ilikuwa imefungwa vibaya, kwa hiyo likapasuka. Inabidi tupige tena simu town tuchukue tairi nyingine. Kwa hiyo jamaa wa tairi akafika pale, kufika mpaka gari inafungwa mida ya saa 3 hivi. Afu show siku hiyo ya Jumamosi. Mimi nilikuwa nishakata tamaa, nikasema hichi kitu hichi hakiwezekani. Unajua Mtwara ni mbali kidogo. Kwa hiyo kawasha ndinga mzee na msanii huyo safari imeanza. Kwa hiyo tukaimaliza Kibiti mida saa 5 hivi. Kwa hiyo napiga hesabu na watu wale ambao wameandaa show, simu zinaita nyingi tu. Oya, mpo wapi? Mpo wapi? Kama sisi tunakuja, tupo njiani. Kwa hiyo sasa safari iliendelea mpaka saa 8. Saa 8 tunaingia Lindi. Kuja Lindi na Mtwara sio mbali sana. Kwa hiyo mpaka saa 9 tunafika Mtwara. Kwa hiyo in short, yani muda ulikuwa ushaenda tayari na wasanii wengine walikuwa washapanda tayari. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiriwa sisi. Alafu uzuri sasa na muda inabidi sasa upelekwe mbele, inabidi watu wa by time kwa sababu kusubiri sisi. Kwa hiyo tukafika mpaka uwanjani direct, hakuna kufika hoteli. Fika uwanjani pale alikuwa Mr. Blue ndo anamaliza show ile, yes. Baada ya kushuka Mr. Blue sisi yaani hamna kuchange nguo hakuna kwenda hoteli. Hapo hapo kwenye gari. Change nguo kwenye gari pale, inabidi tufanye show, maliza show kwenda hoteli. Hiyo siku kwa nini nasema hivyo? Siwezi kuisahau kwa sababu hiyo siku ilikuwa nishasema kwamba kutoboa ni ngumu, alafu na ni speed ambayo tumetoka nayo mpaka tunafika ilikuwa Mungu. Kwa hiyo hicho kitu siwezi kusahau, ndio maana sitaki tena kijirudie, yani kitu kama hicho, kwa sababu niko tayari, nipo radhi kusema jamani wazee, tusisafiri, tuongee na uongozi bwana, tumechelewa kwa sababu fulani, ili next time, lakini ilishindikana. Kama twendeni. Kwa hiyo hicho kitu kinanirudia sana kichwani unajua sometimes.
Chota Mihela.
Chota chota miela, jamani miela yo, Wasafi FM miela,